Salama wa Simba huyo, tuzungumze naye. Namwona na vibe kweli kweli. Vipi Mzaramo?
Oya, mambo vipi?
Teremka kwanza.
Shwari.
Shwari, hongera.
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Tuambie dakika 90 zilikuwaje?
Dakika 90 zilikuwa tamu tamu sana kabisa, maana umekaa umeangalia, tumeanza kama masiala, lakini mwisho wa siku tukasema kwamba usungu msungile mdodo mkulu miago usungululiana, kumchungulia utamchungulia mtoto mkubwa mwenzako, tukamwona analeta ukubwa. Kwa hiyo tukasema kwamba maana tulianza kuwapangia viwembe, viwembe vinakata masikio, lakini yale masikio yakawa sugu. Kwa hiyo tukaja kipindi cha pili tukatia panga, tukasema haya masikio yatakaa hivi hivi. Mwisho wa siku tumechukua pointi 3, tumewapiga miguu ya bajaji vizuri kabisa. Mdomo ulikuwa mwingi sana kama sumbululu, tukauweka ule tukaukata. Kwa hiyo shughuli imeisha. Wale wenzetu na sisi ambayo wanategemea kukutana na sisi walikuwepo, walikuwa wanaomba sie tufunge. Mwisho wa mwisho wakawa wamekaa jukwaani kujisemea Mzaramo uko bui na umoto midevu hiyo kwaka, wanapuliza moto huku ndevu zinaungua, hawajitambui.
Matokeo haya pengine kuelekea dabi sasa ndio hiyo tunaiona. Mna salamu yoyote?
Mungu amejalia hii mipira yetu inaonyeshwa na hapa uwanja wa Amani huu ambayo unaitwa Guantanamo, tulikuwa tunaona kwenye TV kule makocha wao wanapanga listi pale pale, tulikuwa tunawaona wanaonyeshwa pale, wanaanza kuna nini yule yule utamkaba yule pale pale, lakini shughuli ile ile, yule Shadrack Boka kama Mohamed Hussein atapumzika, basi yule Shadrack Boka miguu iko makwapani itafika kisogoni, balaa litakuwa zito. Balaa litakuwa zito. Kwa sababu tuna wachezaji quality safi kabisa, waliingia wakasema kwamba sisi hatukukimbieni, tunakutakeni. Kipindi cha pili kocha Baka kasema twendeni mkaamue mechi vijana, na kweli unaona wanaingia, inapigwa pira safi, Wazanzibari wote wanafurahi. Ndugu yangu Jabu Hamisi injinia anasema hii ndio Simba, namwambia ndio hiyo Simba, yule ndio Anset Aura, yule ndio Elia Mpanzu, yani kila mchezaji kaonyesha ubora wake, lakini kilichoni surprise sana sana yule mtoto Yaya Mbegu, aisee, ile hazina ya baadaye hasa nani Hussein Mbegu, aisee, yule nani yule beki wetu wa zamani alikuwa vile vile.
Beki Kisiti. Maloni au nani?
Hapana bwana, Hussein Kazi alitoka vile vile kutoka Simba B akaja akananiu na akawa vizuri, lakini yule mtoto umeona, wakati mwingine akaamua anajiweka kama mzoefu, anapiga pasi sambusa, anachukua, anaondoka, anarudi tena, anarudi kwenye nafasi yake, lakini marking yake ilikuwa ana mark vizuri sana, lakini wakati mwingine alikuwa anachochora mwenyewe kutaka akapiga assist.
Nani? Hussein Kazi.
Kwa hiyo wana Simba leo tumeburudika kwa mchezaji mmoja mmoja, kila mchezaji kutetea haki,
Wanasema mmeingia kwenye mtego mtaalamu. Hiki ndio ambacho walikuwa wanakitaka.
sio kwenye mtego. Wewe hujawaangalia ukiwa nao karibu, hujawaangalia, hawawezi kufurahia, wanachukizwa. Sasa hivi wanaenda kujipanga. Ndio maana nikakwambieni watu wote wameona kwenye TV makocha wao walikuwa wanapanga listi pale pale, itakuwaje, itakuwaje, itakuwaje. Hapa si ndio wanasema Guantanamo Bay? Nyapala la Kizaramo nishatangulia Zanzibar leo. Nimeshatangulia Zanzibar. Nataka sasa watu funge. Kwa sababu wanapaita Guantanamo, lakini hapa hapa miezi miwili imefika kweli? Haijafika toka walichokiona ile. Ilikuwa juzi. Sasa kile cha juzi kinaenda kudhihirika, lakini tunachokitaka waamuzi wawe vizuri, Wazanzibari wakorofi. Wakija mambo yale ajabu ajabu sasa hivi hawakubali. Leo ameniambia atakufa refa. Haki ya Mungu, leo ameniambia, kwa nini nisiseme? Kama anafanya mambo yale, Simba anataka kuchukua kombe lake. Watu wanaingia kwenye 18 wanakandwa, mwamuzi anasema inuka tuondoke. Wazanzibari wakorofi, sie kule wapole, hawa wakorofi. Mwamuzi aje na akili yake, akifika pale aje na sheria zilizopangwa, anatafsiri sheria haki. Na wale haki hawatoki, wale wanatufungaga batili tu, kwa sababu unajua wale hela yao ipo kwenye mfuko wa shati. Mimi nimekaa nimeiangalia ile mechi ya jana, wallahi mpaka inatia aibu. Mdogo wangu anacheza pale kiungo, namuona kabisa analainika. Himid Mao namuona analainika, sio kawaida yake yule, miguu ya chuma muda wote ana maki.
Umri umeenda.
Ni mchezaji ninayompenda na anayopambana kweli kweli. Jana umri hauendi, huwezi kwenda kwa mechi ile tu. Unamwangalia Akamiko anafungaga mpaka kibwebwe, anapeleka bukta yake kwenye namna gani?
Anaweka ile, anapambana. Jana alikuwa mwepesi yule beki wao yule Biabi alikuwa na maka, hata ningekaa mie sentafu sipitwi vile.
Mzalamo.
Watu wanakaa wanamzungusha wanavyotaka, Idinado hamna jambo lolote kabisa.
Mzalamo.
Wao wenyewe wasemaji wao wamesema, nyewe mmewasikia na mmewaoji Idinado. Hapo nilisikia tetesi kama viongozi wanataka kumsajili yule Ngobwe, waache hiyo tabia. Wana Simba hatutakubali. Yule tumuache na Ngobwe yake. Wakatafutwa wengine wapo kibao tu, lakini sio
Mzalamo funguo.
Kwani mnataka kukutana na Yanga au Azam?
nani? Sio yoyote. Yanga nikamkuta, lakini Mungu kajali.
Sorry. Samani. Tuondoke, tuondoke, tuondoke. Samani.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Mtaa mzima unajua maisha ni mwendo wa chap chap.
Lakini leo kuna sehemu matumaini yanakutana na suluhisho.
Kwa nini unahangaika? Njoo Wezesha Mzawa Microfinance. Punguza stress, ongeza maendeleo.